Karibu tena mtazamaji. Huku maadhimisho ya mwezi uliotengewa shughuli ya kuhamasisha jamii kuhusu saratani ya tezi dume kwa lugha ya Kiingereza testicular cancer yakiendelea, madaktari wanawasisitizia wanaume haswa walio kati ya umri wa miaka 15 na 35 kujikagua sehemu za tezi kila mara ili kuona iwapo wana uvimbe wowote katika sehemu hiyo ili kuwawezesha kuanzishwa matibabu mapema dhidi ya saratani ya tezi za kiume, ikizingatiwa kwamba aina hii ya saratani huathiri walio katika umri huo. Vilevile wanasema kwamba vipimo vya kubaini iwapo mwanamke ni mjamzito au la pia vinaweza kusaidia kubaini iwapo mtu anaugua saratani ya tezi dume, kwani homoni ambayo vipimo hivyo hubaini kwenye damu au mkojo wa mwanamke mjamzito pia hupatikana kwenye mwanamume anayeugua saratani hiyo. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Ni safari ambayo ameifunga tangia mwaka 2018 kufika katika hospitali hii ya Nakuru. Japo kwa sasa safari hiyo inahusisha kufanyiwa uchunguzi tu kubaini jinsi anavyoendelea kiafya baada ya kukamilisha matibabu ya saratani ya tezi za kiume, yani testicular cancer kwa kimombo. Josi Ibrahim, mkazi wa Nakuru, anasema kwamba maisha yake yalichukua mkondo mwingine mwaka huo.
Ilipofika 2018 hapo mwisho Oktoba, nilikuwa na uvimbe ambao ulikuwa unanipatia uchungu mwingi sana.
Ni dalili zilizomtia kiwewe kiasi cha kumlazimu kwenda hospitalini kubaini kiini cha uvimbe huo uliomkosesha amani moyoni.
After kumuona akaniangalia na akasuggest kwamba tufanye upasuaji, ile uvimbe ukatumwa Nairobi.
Na kama mgonjwa yeyote, matokeo hayo ya maabara yalithibitisha anaugua saratani ya tezi za kiume na ilikuwa pigo kwake.
Na nikashindwa mambo, mimi niko na kansa nimetoa wapi?
Josi ni mojawapo ya wanaume kati ya miaka 15 na 35 wanaopatikana na aina hii ya saratani, kama anavyoarifu daktari wa magonjwa ya saratani Siwili Smith.
In Kenya, it's not a very common malignancy. And if we look at the GloboCan 2020 data sheet, you realize that testicular cancer ranks 19th in terms of incidence.
Daktari wa magonjwa ya uume, yani urologist kwa kimombo, Gitobu Mburugu, anasema kwamba dalili za saratani ya tezi za kiume zinajumuisha
Pain or heaviness in the scrotum because the mass has grown very fast and has probably caused a bleed within the mass, or has caused a very rapid expansion of the capsule of the testicle, so it might be painful, but by and large, most of them are painless.
Anaendelea kudokeza kuwa madaktari hutumia mbinu tofauti kubaini wapo mtu anaugua saratani hiyo.
In your physical examination of the patient, as well as in his history, you will find out how long it has been, whether it's painful or painless, whether there are other symptoms.
Njia nyingine ya kubaini wapo mtu anaugua saratani hiyo ni kwa kutumia vipimo vya kubaini wapo mwanamke ana mimba au la.
One of the chemicals that is elaborated by these testicular cancers, or germ cell tumors as they are called, is a chemical known as human chorionic gonadotropin, the same one that is the basis for the pregnancy test.
Hata hivyo, anaongezea kwamba sio kila mtu ambaye atatumia vipimo hivyo atabaini iwapo anaugua saratani ya tezi za kiume au la. Japo aina hii ya saratani huwa na tiba, wengi wanaoyapokea matibabu yake mara nyingi hupoteza uwezo wa kupata mtoto.
Because this disease is quite survivable, for them to store their sperm before treatment.
Baada ya kupatikana na aina yoyote ya saratani, gharama ya matibabu huwa jinamizi kuu kwa mgonjwa na hata jamaa zake.
Cancer treatment for any cancer is expensive because number one, the test, the diagnostic tests, and number two, the surveillance test.
Vile vile, anashauri wanaume walio kati ya umri wa miaka 15 na 35 kuwa waangalifu na kukagua tezi zao kila mara kubaini iwapo wana uvimbe wowote. Gloria Milimu, KTN News.